Hello, karibu tena katika chaneli hii ya Faraja Euphrase. Leo naomba nikuonyeshe namna ya kuscan dokumenti zako kwa kutumia simu tu, simu janja yako. Huhitaji kwenda stationery kuscan sijui kwa kutumia kompyuta dokumenti zako, labda vyeti mbalimbali. Na wakati mwingine inabidi uscan vyeti vyako na uweze kuhifadhi katika simu. Ili unakuwa unatembea tu, ukitembea na simu yako na vyeti vyako unakuwa navyo. Kwa hiyo muda vinahitajika, unaingia tu kwenye simu yako, then unavichukua, una print, maisha yanakuwa yanaendelea kuliko kutembea na vyeti. Sasa nataka nikuonyeshe hapa namna ya program ambayo inatumika, ambayo tunaitumia sana ni CamScanner, na program hii unaipata pia, ipo hapa katika description. Ni ile ambayo ni premium. Ukiingia Play Store ni ile ambayo haijalipiwa na huwa inakuwa na watermark. Ukiscan document kwa chini inaandika scanned by CamScanner. Kwa hiyo inabidi uchukue hii ambayo nimekuwekea link katika description hapo, uangalie namna ya kuipakua na kuinstall, then uendelee kufanya kuscan document zako. Sasa fungua hiyo CamScanner, mimi nayo hapa, utaifungua. Ukifungua kama hivi, utaona hapa inaandika start scanning. Start scanning maana hapa ndipo unapo itafungua kwa mara ya kwanza baada ya kufanya installation, itakwambia start scanning. Kwa bonyeza hii icon ya kamera hapo, then utaruhusu allow, then hapo sasa umeona imekuja ili uweze scan. Sasa nenda tu, unaweza try sample file, unaweza skip sababu ndio mara ya kwanza. Then hapa sasa unaweza ukascan document yako ambayo ndio hii hapa. Una scan page moja baada ya nyingine. Kwa hiyo mfano nataka kuscan hizi notes hapa za matrix. Yani kwa hiyo utalengesha kamera yako vizuri kama hivi. Hakikisha upo katika sehemu ambapo kuna kivuli. Kama unaona mimi hapa kuna kivuli kinaonekana kwa sababu niko ndani na taa imewaka. Kwa hiyo hicho kivuli hakitakiwi. Kwa hiyo hakikisha uko katika sehemu ambayo haina taa au kuna mwanga tu ule wa kawaida, na uwe mwanga usiwe hafifu. Kwa bonyeza hapa katika kamera, bonyeza hapa katika hii kamera. Wakati umesha set vizuri hapa, bonyeza, ndio itascan, itafanya processing kama hivyo. Kwa unavyoona hii hapa, unaweza ukaseti pale ambapo unataka ukatie document yako, labda unataka kusogeza hadi hapa au unataka kuchukua mpaka huku, na kama haijakaa vizuri basi unashikilia hii hold na una set. Ukimaliza hapo bonyeza next, hapa next, bonyeza hiyo next, utaona inafanya document yako kuwa kama hivyo. Sasa ukiingia kwa hapa chini kuna no shadow, kuna original, no shadow, original, light, magic color, gray, black and white, B and W ambayo ni black and white, kuna echo. Sasa kwa document ambayo tunascan inabidi tuscan katika black and white. Kwa hiyo utaselect hii B and W, utascan pale katika black and white. Sasa document hii inaonekana hapa ni nyeusi kwa sababu ya kile kivuli ambacho kilikuwepo. Ndio maana nakwambia hakikisha haupo sehemu ambayo kuna na kivuli. Kwa hiyo utakliki alama ya tick hapa, then itafungua kama hivyo, itakuja hapa. Sasa kama unataka kuendelea kuscan, kama document yako labda ina page zaidi ya moja, umeona hapa imeandika namba moja kwa sababu ni first page. Kwa hiyo kama utakuwa labda nani yako document yako ina page zaidi ya moja, kwa hiyo utaendelea. Nasema hapa tap this one to add page, maana yake uguse hii alama ya kamera hapa ili uendelee kuscan kama kuna page nyingine. Mfano mimi nataka kuendelea na page nyingine ya pili, kwa hiyo nitabonyeza na kamera, nitakuja tena labda page inayofuata hapa, nitaskani tena pale, nitaskani tena pale. Kwa hiyo utascan tena, kisha scan utaenda tena next, then hakikisha ipo katika black and white. Kwa hiyo kwenye black and white utakliki hiyo alama ya tick. Kwa hiyo tuishie hapo. Kwa sasa baadaye unaweza sasa ukasave document yako. Nenda katika sehemu imeandikwa hapa PDF, hii sehemu hapa juu, ili tuweze kuisave. Kwa hiyo kama document yako ina page moja na unataka ikae page moja moja, Au inawezekana document nyingi nyingi, lakini unataka ziwe katika file moja. Kwa hiyo utaskani moja baada ya jingine, alafu mwishoni ndo na save. Lakini kama una document tatu, labda vyeti vitatu, unataka sasa kila cheti kikae katika nani, kikae kivyake kivyake. Kwa scan chenyewe kimoja, baadaye save. Unachukua kingine tena unakisave, lakini ukitaka vikae kwa pamoja vyote, unaviskani vyote kwa pamoja kwa kuendelea na page inayofuata na inayofuata, maana zile zitakuwa kama page. Kwa kila page itakuwa na cheti chake. Kwa hiyo sasa bonyeza pale PDF, then nenda click share ili usave jina sasa, kwa sababu usipofanya hivi jina lake litakuwa limebaki tu ili CamScanner. Sasa hutajua ni document gani katika nani yako. Kwa hiyo unabonyeza pale share, lazima tuipe jina. Ukishabonyeza share hapo, kafungue WPS Office. Na kama huna WPS Office, nimekuwekea pia link katika description hapo, unaweza ukaipakua WPS Office ambayo pia ni premium version, ambayo pia ni ile ambayo imelipiwa. Kwa hiyo utabonyeza hiyo, then document yako sasa itafungukia huko katika WPS. Sasa katika WPS hapa unaenda katika tools, bonyeza tools hapa, utabonyeza tools, then nenda katika file, bonyeza file, then save as. Uta save as na utaenda kusave katika my document ambayo ni katika internal storage, au kama unataka kusave katika SD card utaenda hapo, lakini my document ni katika internal storage. Kwa hiyo utabadilisha sasa jina hapa, unaona inaonekana kama scan. Kwa hiyo usiposave, usipobadilisha au kusave kwa namna hii, itaonekana tu kama scanner. Sasa hutajua kwamba document hii inahusu nini, kwa sababu kama utakuwa umescan document nyingi, zote zitakuwa zinasoma CamScanner, CamScanner. Sasa huwezi kujua hii inahusu nini na hii inahusu nini. Kwa lazima uje uiname huku uipe jina ili uweze kujua kwamba hii document inahusiana na nini. Kwa hiyo toa hayo maneno hapa, then utascan labda ni matrix notes, then click. Ukimaliza click hii save, click save, tayari unakuwa umesave document yako. Sasa unaikuta wapi kama unataka kurejea? Utaikuta katika file, katika my document. Kwa hiyo fungua sasa katika file manager, fungua file manager, then nenda katika document, utaikuta, maana ndio hii hapa inaitwa matrix notes kama tulivyokuwa tume save. Kwa hiyo itakuwa matrix notes. Kwa hiyo unaweza kaifungua sasa hapo, na unaweza ukaifungua kama hivi na ukaisoma kama inavyoonekana. Ina page mbili kwa sababu zimescan mara mbili. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Na ukiangalia hii document haina, kwa huku chini hakuna maandishi ambayo yameandikwa scanned by CamScanner, kwa sababu tumetumia CamScanner ambayo ni premium version, lakini ile ya Play Store utakuwa imeandikwa kwa hapo chini. Kwa hiyo chukua link katika description hapo, pakua au download. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaskani vyeti vyako au dokumenti zako kwa kutumia simu yako. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na ukauliza pia swali. Asante.